Bwana Yesu asifiwe, Mkristo mwenzangu. Asubuhi ya leo nina furaha kukukaribisha katika studio hizi zetu za WGNC Media. Ni furaha kukukaribisha na kusikia kwamba siku ya leo Bwana amekuweka hai, maana si kwa ajili wewe ulikuwa na nguvu sana ama mimi kuwa na nguvu sana ama kwa ajili ya matendo yangu mazuri ama matendo yako mazuri, bali ni kwa rehema zake Bwana tumepata kuona siku ya leo. Kwa hivyo ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu katika studio hizi za WGNC Media ili tukaweze kushiriki neno la Bwana pamoja nawe. Karibu sana. Mahali ulipo mpendwa mwenzangu, mahali unasikia sauti hii, ningetaka tukaweze kumwomba Bwana, tukaweze kufunga tu macho, tukamheshimu Bwana, tukaweze kumtangulisha kwa kila jambo ambalo tunaenda kulitenda. Hebu tukaweze kuamini na kuomba. Mfalme wa amani, mfalme wa ajabu, tunakuja mbele zako tukinyenyekea mfalme. Baba, tukisema wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Baba, wewe utakatifu wako Baba haushiriki na mtu mwingine mfalme. Wewe uketie katika kiti chako cha enzi Baba, ndiwe tunakupa sifa siku ya leo. Wewe mfalme uketie juu sana, tunakuabudu kwa sababu hakuna mwingine aliye na nguvu zaidi ya zako Jehova. Baba, ni asanti kwa sababu ya muda kama huu mfalme. Ni asanti kwa sababu ya msikilizaji wangu mfalme. Nimemweka mikononi mwako Bwana, ukaweze kumuongoza na kumulinda Jehova. Baba, tunapoenda kushiriki neno la siku ya leo mfalme, tunaomba Roho wako Baba akaweze kufafanua zaidi yale ambayo Baba tumeshindwa kuyafafanua. Baba, akaweze kuturehemesha Bwana katika akili zetu Jehova Bwana, tukaweze kushika kile ambacho neno lako Baba linaenda kutusungumuzia Baba, kwa sababu tunajua neno lako ni hai Jehova. Wacha Baba likatusungumuzia siku ya leo, likatunenee Jehova Bwana, likaturekebisha mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaomba na hata tunaamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena rafiki yangu. Siku ya leo nataka nisungumuze kuhusu kibali cha Bwana. Nataka nisungumuze kuhusu kibali cha Bwana, jinsi ambavyo kinavyokuwa kwa mwanadamu. Mara mingi unaweza pata mtu anaamka, anaenda anazunguka mchana mzima, lakini hapati kibali, ama anarudi nyumbani bila kupata kitu chochote. Na mwingine anatoka kwake kwa nyumba saa 10, anaenda tu masaa mawili, anarudi nyumbani akiwa na kitu amejibebea. Hawa watu wawili ni tofauti, kwa sababu kuna huyu aliamka saa 11, amezunguka mchana mzima hajapata kitu. Na huyu naye ameamka jioni kitu kama saa 9, amezunguka tu masaa mawili, amerudi na pesa mingi. Hii inategemea na kibali cha mtu ama kibali cha Bwana juu ya huyo mtu. Sasa nataka nisungumuze kuhusu mama mmoja ama msichana mmoja alikuwa anaitwa Hadasa ama alikuwa anaitwa Esther. Esther alikuwa na kibali cha Bwana, maana katika kuzaliwa kwake ama mahali ambako alilelewa na anko yake ambaye alikuwa anaitwa Mordekai. Kwa hivyo Esther, hata yale mazingira ambayo alikuwa ama amelelewa hayakuwa mazuri. Mazingira yenyewe hayakuwa ya mazuri kwa sababu hajalewa na wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hata ule upendo uliokuwa wa mzazi ama ule upendo wa mama kumwonyesha msichana wake hakuweza kuwaona, ama ule upendo wa baba kuonyesha msichana wake hakuona. Esther alikaa katika hali ya utumwa kwa sababu hata huyo anko yake alikuwa ni mateka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mazingira ambayo Esther ambayo alikulia yalikuwa ni mazito sana na yalikuwa ni mabaya sana. Lakini mazingira hayakufanya Esther akaweze kukosa kuolewa na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira ambayo unayoishi ama mazingira ambayo unayokaa hayawezi yakazuia yakaweza kuwa jinsi wewe ambavyo Bwana amekuweka ukaweze kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira ambayo unayokuwa siku ya leo hayawezi yakakuzuia kuwa jinsi Bwana anavyotaka ukaweze kuwa. Huyu Esther Kukosa kulelewa na wazazi wao, kukosa kulelewa maisha mazuri ya kama watoto wengine hayakumzuia kuwa Esther kuolewa na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile kitu ambacho kinahitajika ni kuwa na kibali chake Kristo, ni kuwa na kibali chake Bwana. Huyu Esther alikuwa na kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaweza kusoma maandiko katika kitabu cha Esther mstari wa 2, tuanzie hapo 6. Esther 2 kuanzia hapo 6, samahani. Inasema hivi. Wacha tuanzie 5. Inasema hivi: basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Susani ngomeni, jina lake Mordekai bin Yairi bin Shimei bin Kishi wa kabila ya Benyamini, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadneza mfalme wa Babeli alimchukua mateka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba huyu jamaa, Bwana Yesu asifiwe, alichukuliwa mateka na mfalme fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alikuwa amechukuliwa mateka na akapelekwa nchi ambayo si yake. Kuna watu wengi siku ya leo wanaishi nchi ambayo ni si za kwao. Wanafikiria ya kwamba hiyo nchi ambayo wako hawatabarikiwa wakiwa huko. Wewe ulitoka nyumbani kwenyu ukakuja Nairobi, unafikiria ya kwamba hautabarikiwa ukiwa Nairobi. Unafikiria maybe baraka zako ziko tu katika nchi ya kwenyu. Wacha nikwambie rafiki yangu na mpendwa, Mungu atakubarikia hata mahali ambako uliko. Mungu atakubariki hata ile situation ambayo uko nayo. Mungu angalii jinsi ambavyo unavyokaa, angalii jinsi ambavyo unavyovaa, angalii wale ambao wamekuzunguka, akikuja kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mjamaa alikuwa amekaa katika hali ya utumwa, akalelea huyo Hadasa katika hali ya utumwa. Hadasa akakulia katika mahali pale hadi akawa mtu mkubwa, akawa msichana mrembo, msichana wa kutamanika. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuendelee na maandiko. Maandiko yanasema hivi: naye alikuwa amemlea Hadasa, yani Esther, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa wa umbo nzuri na uso mwema, nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtoa kuwa binti yake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, huyu Esther hakuwa na baba yake wala mama yake, maana walikuwa wamekufa. Lakini huyu Mordekai akamchukua Esther akamfanya kuwa binti yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko yanasema Esther alikuwa na umbo nzuri na sura nzuri, sura ya kupendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu Esther, Bwana Yesu asifiwe, alilelewa na mjomba wake ama na anko yake katika hali ambayo haikuwa nzuri, lakini Mungu alikuwa amemjalia umbo nzuri na sura nzuri. Bwana aweze akakunyima zote. Unaweza kuwa hauna pesa lakini una afya nzuri. Unaweza kuwa hauna mali lakini unaishi vizuri. Unaweza kuwa hauna gari lakini una miguu ya kutembea. Unaweza kuwa hauna chakula lakini una kinywaji. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa hauna chakula lakini una mahali pazuri pa kulala. Bwana hawezi akakunyima vyote. Esther hata kama hakuwa na wazazi, hata kama maisha yake yalikuwa ni mabaya, hata kama alilelewa katika nchi ya utumwani, lakini Bwana alimjalia umbo nzuri na sura nzuri. Amen. Tuendelee na maandiko. Naye alikuwa amemlea Hadasa, yani Esther, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa wa umbo nzuri na uso mwema, nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtoa kuwa binti yake yeye. Basi mstari wa 8 maandiko yanasema, basi ikawa wakati aliposikia amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakajikusanya huko Susa ngomeni mikononi mwa Hegai. Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, yule ilifika wakati wasichana wakatakikana waende ili mfalme akachaguliwe yule msichana atakayemuoa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Esther mtoto wa mtumwa bado naye alikuwa pamoja na wao. Ninataka kuamini ya kwamba wale wasichana walikuwa na wazazi wao, walikuwa na maumbo mazuri, walikuwa na nyumba nzuri. Ninataka kuamini hawakuwa mateka, lakini huyu mtoto wa masikini, mtoto yatima alikuwa miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Alienda akajipanga pamoja na wao. Ile chumba ambao waliingia ya wasichana kwenda kuangaliwa wenye wanafaa kuolewa na mfalme, alikuwa miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha Bwana kikamsukuma Esther akawa miongoni mwa wale wasichana, akawa miongoni mwa wale ambao walishikwa na Hegai. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe siku ya leo, haijalishi ni maisha mangapi ambayo unayopitia, haijalishi ni maisha ya gani ambayo umewekwa, haijalishi ni umateka gani ambayo umekamatwa, lakini ninakwambia kunaye Mungu ambaye anakujalia maisha. Kunaye Mungu ambaye anakuangalia kwa jicho lake la huruma. Inaweza kuwa wewe ndio Esther siku ya leo. Inaweza kuwa wewe ndio utakaye komboa familia yenyu. Inaweza kuwa wewe ndio leo utaenda kukomboa taifa lenyu. Kuna uwezekano maybe mahali uliko Bwana amekuweka hapo kwa sababu ya kesho. Esther alikuwa mahali hapo kwa sababu, maana kama angekuwa katika nchi yao hangekuwa mke wa mfalme. Lakini Bwana alijua ya kwamba huyo Esther atawahi kuwa mke wa mfalme. Bwana akasababisha umateka. Inawezekana wewe mahali ambako uliko ni kwa sababu ya Mungu, wewe unateseka siku ya leo kwa sababu ya kuokoa wengi siku ya kesho. Usivunjike moyo ndugu kwa sababu ya yale ambayo unayoyaona. Usivunjike mpendwa kwa sababu unaona landlord anafunga nyumba yako. Usivunjike moyo mpendwa kwa sababu umekosa kitu cha kukula. Usivunjike moyo mpendwa kwa sababu hauna pesa siku ya leo. Kuna uwezekano uko mahali hapo kwa sababu ya kuokoa watu wenyu. Kuna uwezekano maybe uko mahali hapo kwa sababu ya kuokoa Kenya ya kesho, kwa sababu ya kuokoa taifa la kesho, kwa sababu ya kuokoa kanisa la kesho. Usivunjike moyo, jitie moyo mpendwa, jitie moyo ndugu yangu. Oh, thank you Jesus. Maandiko yanasema hivi katika mstari wa 9, yule mwanamwali akampendeza, yule mwanamwali akampendeza, akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja posho zake na vijakazi 7 walio haki yake, na nyumbani mwa mfalme pia akamhamisha yule na vijakazi wake, akamweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunatazama tunaona Hadasa alibadilishiwa maisha yake, akabadilishwa akatoka mahali ambako alikuwa, akabadilishwa akapewa hata nyumba nzuri, akapewa hata wasichana wa kumwangalia. Yule Hadasa ama Esther hakurudi tena katika ile nyumba ya kiumaskini, lakini Bwana alimjalia akampa nyumba nzuri, akampa hata na wajakazi wa kuweza kumlinda. Kuna uwezekano ndugu, wewe mahali ambako unakokaa siku ya leo, Bwana amekutazama na ameangalia draft yako, amechora maisha yako ya kuja kukubadilisha siku za usoni. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Esther kwa sababu ya umbo lake lizuri na kwa sababu ya sura yake nzuri na kwa sababu ya uzuri wake, Bwana akampatia mahali ambako anakaa, akangojea siku ya mfalme kuja kuolewa na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikaweze kufikisha hapo, tutangojea part 2. Ndugu yangu, tusikie vile Esther alipoenda na akapata kibali cha Bwana.